Morgan Isidor ni afisa elimu na mawasiliano, Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 6 mwezi wa pili 2024 tumekuwa na semina ya kisekta ambayo imegusa zaidi sekta ya usafirishaji ndani ya mkoa wa Mwanza, ambapo tumekuwa na wamiliki pamoja na waendeshaji wa magari ya abiria, nikimaanisha daladala ndani ya mji. Kwa hiyo kikao hiki kilikuwa ni kikao kwa ajili ya kupeana uelewa kuhusu mabadiliko mbalimbali ya kisheria ambayo yalijitokeza katika sheria ya fedha mwaka 2023 ambayo inahusu zaidi malipo, makadirio na malipo ya kodi katika biashara ya usafirishaji. Kwa hiyo ni kikao cha kawaida ambacho tumeamua kukifanya ili kuwapa uelewa hawa wamiliki wa vyombo vya moto waweze kufahamu ni viwango gani vya kikodi ambavyo vinatumika kwa sasa, lakini pia kwa sababu ni kipindi cha kufanyiwa makadirio, basi tulidhani ni nafasi sahihi ya kuwakumbusha kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho wanatakiwa wafike kwa ajili ya kufanyia makadirio yao ya kodi kwa mwaka huu 2024. Lakini pia kwa zile biashara nyingine ambazo ni za usafirishaji lakini ziko ndani ya mji, pamoja na bajaji, pamoja na teksi na biashara nyingine za usafirishaji katika maana ya magari ya mizigo, nao pia yanaingia katika wigo huo huo kwa sababu kipindi cha makadirio ni kimoja. Kwa hiyo semina yetu leo ilikuwa imegusa hasa nyanja hiyo katika maana ya kupeana tu uelewa na kukumbushana wajibu wao wa kimsingi wa kuhakikisha kwamba wanakadiria kodi zao kwa wakati pamoja na wanalipa kodi zao za mapato kwa wakati ili kuepusha zile changamoto ambazo zingeweza kujitokeza kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao wa kisheria. Kama ilivyoelezwa kwenye kikao, sisi kama taasisi tutafanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wetu katika maana kushirikiana na taasisi wenzetu, nikimaanisha LATRA pamoja na wenzetu wa manispaa, ili kuhakikisha kwamba yale machangamoto ambayo yameelezwa na wadau yanafanyiwa kazi ili waweze kufanya biashara zao pasipokuwa na usumbufu. Lakini pia hata wao wakiwa kama wadau wa sekta ya usafirishaji, wakiwa kama chama cha usafirishaji ndani ya mkoa wa Mwanza, tumewaeleza na kuwakumbusha wajibu wao wa kuomba vikao vya mara kwa mara na taasisi zinazosimamia masuala ya kutoa vibali vya usafirishaji, lakini pia kuwapanga kwenye vituo vyao ambavyo wanafanyia kazi. Kwa hiyo haya yote yanahitaji tunasema juhudi za makusudi za pande zote mbili kama taasisi, lakini pia wao pia kama wadau kupeleka mapendekezo yao ili yaweze kufanyiwa kazi kuhakikisha kwamba biashara ya usafirishaji ndani ya mkoa wa Mwanza inafanyika pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote.
Jina langu naitwa James Andrew, ni katibu msaidizi wa chama cha wamiliki wa daladala mkoa wa Mwanza, na vile vile ni katibu mwenezi wa habari, sera na mipango wa chama cha MTA, nikimaanisha wamiliki wa daladala mkoa wa Mwanza. Kwa siku ya leo tumefika hapa ofisi ya TRA katika kikao ambacho tulikuwa tuna meneja wa TRA katika kuwasilisha maombi ambayo tuliwasilisha kama mapendekezo ya mabadiliko ya kodi ya makadirio katika daladala zetu ambazo sisi ni wamiliki. Awali tuliwasilisha barua tarehe 26 mwezi wa 12 kumpelekea mkuu wa mkoa wa Mwanza tukiomba mabadiliko ya makadirio ya kodi. Tunamshukuru mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza alitusikiliza kilio chetu na kuwasilisha barua ambayo sisi tulimpa yeye, akawa ameipeleka kwa meneja wa TRA ili atusikilize. Tunashukuru leo tarehe 6 mwezi wa pili meneja wa TRA mkoa wa Mwanza ametuita sisi wamiliki na kufanya kikao cha pamoja. Tunashukuru katika baadhi ya mambo ambayo tuliyaomba kama mapendekezo ya makadirio ya kodi. Tunashukuru serikali yetu imetusikiliza sisi wamiliki. Kuna kodi ambayo tumeiona imekuwa nafuu kwetu kama daladala. Sasa hivi mwaka jana ilikuwa 450,000. Tunaishukuru serikali yetu sikivu, kwa sasa kodi hiyo imeshuka imekuwa 250,000. Lakini kilio chetu bado kimebaki kwenye gari ya abiria 25 kwenda mpaka abiria 28, ambayo gari hiyo ni Costa. Costa hii kwa mwaka jana ilikuwa inalipa shilingi 727,000. Na katika mapendekezo ambayo sisi tulikuwa tumeomba serikali itusikie ili iweze kutubadilishia kodi iwe rafiki, tulikuwa tunapendekeza angalau at least tulipe shilingi 500,000 kamili. Lakini kwa sasa Tunaona kodi hiyo imepanda kutoka shilingi 727,000 mpaka shilingi 1,100,000. Kodi ambayo imekuwa ni kubwa kwenye gari hizi zenye abiria kuanzia 25 mpaka kwenda kwenye abiria 28. Hivyo tulikuwa tunaomba serikali ituangalie tena kwa jicho la kipekee, kodi hii ishuke ili iweze kuwa rafiki kwetu kuweza kuilipa.